Haya basi, tupate nafasi ya kuzungumza pia na mzazi. Pengine ukianza kwa kujitaja majina, tuambie mtoto wako nani, ameitwa shule gani, na ufadhili huu kwako una maana gani, ikizingatiwa kwamba umepewa karo ya mwezi ya muhula wa kwanza wote.
Kwa majina naitwa Betty Chepkemoi Maritim. Mimi ni mkazi wa Nakuru Town West, Kapkures sub location. Mtoto wangu anaitwa Shanice Quinta, aliitwa Kapropita Girls High School, na nimefurahi sana kwa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Arama amempatia 22,500. Hiyo yote ni school fees ya this term. Sina mengi ya kusema, lakini nataka nitoe shukrani kwa niaba ya wazazi wote kwa hicho kiasi ambacho tumepata ya 22,500. Tunashukuru sana, na ukiangalia hii ni mfano mzuri sana kwetu watu wa Nakuru Town West. Ukiangalia other counties hakuna mwenye anapeana check kama hii. Ukweli ama nimedanganya? Hakuna mtu anatoa 22,500 ape boda. Mheshimiwa Arama, ubarikiwe sana. Umefuta machozi kwa wazazi wengi. Kwa sana sana mimi nitakupata mheshimiwa nikueleze zaidi. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Sasa pale ukiangalia ni 800, but we want to give every child. There are around 3,000 students who are joining boarding school na wote watapewa. So this is we call the first phase ya kupeana watoto 800. Then we are giving another second phase 800 on Friday na Monday tupeana namna hiyo mpaka tumalize watoto 3,000 wale natakana waende. Na ukiangalia pale kila mzazi anapata 22,500. Hiyo ndio first school fees term kama hii. Unaona kama huyu mzazi huyu anaenda Kapropita Girls, mtoto anaitwa Squeeze Quinta amepewa 22,500. Sasa hii ni first term school fees. Na wengine wote, hii wazazi wote unaona hapa ndio naona nilikuwa nawahutubia hapa. Na waleta nasema kama jina yao iko pale, uangalie uone sile majina yatawekwa hapo. Tunataka kila mzazi wa Nakuru Town West constituency apate 22,500. Hiyo ndio itakuwa first school fees ya first term. Kutoka hapo tu ndio tutaongelea ingine, lakini sasa saa hii hata naona hii mzazi yako hapa, maybe this is the check, na wengine wote wako huku juu. So 800 parents will benefit today. Friday 800 parents will benefit. Monday wengine wote they balance. Alafu tukimaliza hawa tena turudi sasa tukuje day school, kwa sababu day school hawaulizwi pesa ndio waingie, hao ndio wanaulizwa. Kwa hivyo tuko hapa kwa siku ya leo, nataka kuambia wazazi wale wako hapa ya kwamba kila mzazi yule aliye apply, na wewe kama unapiga kura Nakuru Town West, haijalishi ulipigia nani, utapata 22,500.
Kwa majina naitwa Betty Chepkemoi Maritim. Mimi ni mzazi wa Shanice Quinta, ameitwa Kapropita Girls High School. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru County, Nakuru West Sub County. Nimekuja leo kuchukua check yenye nimepewa na Mheshimiwa Arama, amempatia 22,500.
Wapi mtoto?
Yeye anaingia boarding school na hii fee yote itasimamia this term. Nashukuru sana kwa niaba ya wazazi wote wenye wamepata bursaries leo na bado inaendelea the whole of this week. Hatuna mengi ya kusema, shukrani tu mheshimiwa, ubarikiwe sana.
Kama mzazi wa grade 10 na mwanafunzi ameitwa shule ambayo iko mbali zaidi na umejitayarisha vipi kando na kupata school fees?
Kapropita.
Umemtayarisha vipi, anaenda shule lini? Angalia.
Mtoto anaenda shule kesho, ilibidi kwanza ningoje check. I am a single mother and unajua vile challenges inapatikana mtoto wakati wewe ni single mother, wewe ndio unashughulikia mtoto peke yako. Alafu kitu ingine vile mheshimiwa amenisaidia hivi, nimepata fee ya this term. Mheshimiwa alikuwa ameandikia mtoto wangu atampatia uniform. Ndashukuru sana mheshimiwa ukikamilisha ombi langu. Kitu ya pili, mtoto anaenda shule kesho na ni fare tu peke yake ndio nitatafuta. Nimepewa bursary, nitapewa uniform, ni fare peke yake ndio nitatafuta.
Asante.
Asante.
Mtoto unataka kuongea? Sema, ongea nisikie. Ulikuwa unasoma wapi?
Tuambie kama mwanafunzi wa grade 10.
Ulikuwa unasoma wapi?
Jina langu ni Shanice Quinta. Nilikuwa nasoma Swa Kenya Academy and I was placed at Kapropita Girls High School, Kabarnet. I'm very thankful to Mr. Mheshimiwa kwa kutupatia bursary ya 22,500. Hiyo itakuwa school fees ya first term. Thank you so much.
So nikutafutie uniform. Sawa, mtakuja kwa ofisi. Wacha hii mama aongee. Huyu mama tulimsaidia mtoto yake amesoma mpaka amefika uni, ameenda uni.
So tueleze na wewe yako.
Haya, anza na jina lako na jina la
Kwa majina naitwa Juliet Achieng, nakaa Nakuru East, lakini mimi ni mwenye hapa. Mimi nashukuru mheshimiwa wetu penye ametutoa yake, amenitoa mbali. Mimi ni single mother. Mtoto alipoitwa Nakuru Secondary na not Nakuru, Meru High, nilikuwa na stress mingi sana, lakini wakati ilifika kujoin, mheshimiwa anilipia first term yote, amesafiri na sisi mpaka safari tumemaliza, mtoto amepita vizuri. Mimi nikuja tu hapa sana sana kushukuru kwa yale yote amenitendea. Enyewe hata siwezi mlinganisha na familia. Mheshimiwa amesimama na mimi, mimi siwezi ongea. Mungu akubariki, na bado niko na form 3 na amepata bado bursary. Mheshimiwa, penye huko haki, mimi Mungu akubariki yenye unafanyia wazazi. Mungu atembee na wewe.
Asante mama.
Mtoto wangu anaenda university juu yako. Mungu azidi kukubariki.
Mtoto ndio huyu, unaona mtoto ndio huyu. Wewe umekuwa mkubwa sasa unaweza ongea hata uonekane.
Asante sana.
Hii mtoto ndio huyu ameenda amemaliza uni, anaenda uni sasa. After amemaliza. Ulipata nini? Tueleze.
Nilipata.
Anza na jina.
My name is Fedha Uma Onyango, from Rere Girls, Meru. I managed to get a mean grade of C+, making me to be qualified to go to the university, and I'm all grateful to the Honorable MP because if it was not for him, I don't think I could have been able to complete my high school studies. Yeah. My mother being a single mother, she just had to take care of me by her own, and he supported me, and I'm grateful for that.
Asante. Thank you so much.
Asante sana.
Tuko hapa siku ya leo, tuko hapa kwa sababu tunataka kupeana bursary beneficiaries wale walikuwa wamepata pesa, na vile nimesema pale, kila mzazi 22,500 waende wapeleke watoto form 1 boarding. So baadaye tutarudi hapa day school, lakini kwa siku ya leo tunapeana watoto 800 students, then we are giving another 800 on Friday, the rest we are giving on Monday. Kwa hivyo ile kitu tunafanya namna hiyo ni kwa sababu unakuta kama huwezi kupeana mtoto first term aingie shule, anaweza poteza nafasi. So sisi tulikuwa tumeweka pesa, we had put aside 40 million ya kupeleka watoto wale wanaingia form 1. Kwa hivyo iko pesa ya kutosha. Wazazi wote wa Nakuru Town West wale majina yao yatakuwa pale, Wednesday itakuwa hapo, Friday tena itakuwa hapo. Kila mzazi wa Nakuru Town West lazima apate 22,500 yapeleke mtoto yake boarding school. Lazima mtoto aingie shule, na hiyo ndio the basic need of a child, kwa sababu hiyo ndio sheria inasema the basic right of a child ni kuenda shule. Kwa hivyo kila mzazi hata kama jina yake iko hapo pale saa hii, kuanzia Wednesday itakuwa hapo, ngine itakuwa Friday mpaka tumalize. Day schools watoto wapelekwe shule, day schools uulizwe pesa ni baadaye, day schools ni pesa ya kwenda kukula. Na hiyo wazazi wote nimewaeleza hapo. Hata sasa nataka kurudi kwenda huku juu, pale juu iko pia wazazi beneficiaries huku juu. Ukipata nafasi tunaweza kwa beneficiaries huku juu wawaeleza wawaambie. Na hii pesa ya hapa ulizo ulipigia nani kura? Bora wewe ni mpigaji kura wa Nakuru Town West. Ulete kitambulisho yako. Mimi nilikuwa nimeweka watu wa IEBC. Hapa tulikuwa tunaangalia majina. Iko watu kama 400 people walikuwa wametoka kwingine wanataka kuchukua pesa hapa, tumegundua hao watu hawa hawapati. Kwa hivyo sisi hapa lazima ukuwe na voters card na ukuwe wewe unapigia kura Nakuru Town West na ikuwe mtoto ni wako. Utapata hiyo pesa. That's where we are able to save hiyo 40 million. Otherwise mimi naona wazazi wanafurahia, hawana maneno, tuta make sure kila mtoto ameenda. Unaona wengine nimefundisha hapa na pesa ya bursary mpaka wamefika university. That's why watu wamesema, unajua iko case bursary imetolewa, wazazi kama hawajui. Bursary hii imetolewa, tunangoja case tarehe 6, I think February. Kwa sababu watu wengine waenda wakasema ati pesa ya constituency inakuliwa. Sasa watu ya Nakuru Town West sijui kama mnaona kama pesa yenu inatumika ama inakuliwa. Inatumika. Sasa kama inatumika, sijui ni kwa nini wanasema itoke. You can imagine today, madam, kama hatungekuwa na hii pesa, hii wazazi yote wangeenda wapi? Na mimi nilikuwa nimejua nikatenga hii pesa kando. Iko constituency zingine nimeangalia kwa gazeti leo. Hata nilikuwa ukisoma leo gazeti, enda msome gazeti, mnaona watoto wamepita wameitwa shule mzuri, lakini hakuna pesa inawapeleka hapo. Then I was even wondering, nikasema kama singetenga hii pesa ya 40 million niweke kando, pengine watu wangekuwa kwa magazeti leo waseme watoto wamekosa kuenda. Unaona sasa tulikuwa tumejipanga tukasema waje tuweke hii pesa kando, tuna save pole pole. Mpaka sasa tukuja kukuta tuko na 40 million, ile sasa itafanya watoto wote Nakuru Town West waende shule. At least boarding lazima kila mtoto aende. Kwa hivyo mimi nataka niambie wazazi ya kwamba hakuna mtu amekuuliza ulipigia nani kura ama mliulizwa.
Mimi nilikuwa nauliza kama unapigia kura Nakuru Town West, na wazazi wote tusaidiane. Wale wanaita watoto kutoka makwao, atakuja nikutafutie nini hapa, huyu anaitwa guardian. Usianze kutoa mtoto mahali anaishi huku ati akuja kuchukua pesa ya Nakuru Town West. Tungefanya hivyo tungekosa kupata 22,500. Pengine mungepata 10,000. Na ukienda na 10,000 bado utafukuzwa na mtoto. Si ni hivyo? So I think I want to thank you people and I want to thank the constituents kwa sababu hao ni watu wanaelewa vile tunaenda na tukubaliana. Zile forms nani aenda aleta hapa, maybe you can understand if the area nani kimbia mlete hizo forms. Unajua ile kitu imefanyika iko, hatuwezi kukosa watu wale wanafanya vitu ya ukora. Watu wanaelezwa, wanaambiwa tuna apply. Even when I'm giving these forms here, mimi naeleza mtu akuja tumpe ukue na kila kitu. Mtu anakuja anasema mtoto ni wake. Na nimesema lazima mtu akuwa anapiga kura Nakuru Town West. Lakini unakuta mtu anapiga kura as far as Mombasa. Watu wametuma nini kujaza forms, wanaishi Mombasa, wengine wanaishi Busia, wengine wanaishi Kisii, wengine wako Nakuru East, wengine wako Rongai. So tume hao watu wote, because what we do, we do vetting. Watoto wakileta vitu zako tunapeleka watu ya IEBC wanaangalia, unakuta wewe unakuta unapiga kura Rongai, unapiga kura Bahati, unapiga kura wapi? Na hao watu wote kwa hii form ones tumemaliza, walikuwa watu kama 480. Hao ndio watu wametoka nje ya constituency. So 480 times 22,000, you can see how much money we have saved. Hata hiyo nini itakuja hapo kuja ona. Nataka kuambia wazazi pia tusaidiane. Unakuta mtu atoki constituency yetu hapa, anataka akuje. Kama tungekuwa tunapeana hiyo pesa namna hiyo, hamwezi kupata 22,000. Pengine vile nimesema utapata 10,000 ama 15,000. Na ukiweka elfu hiyo 15 ukienda, walimu wanataka 22,000. Mtoto ameitwa Alliance, ataenda akose nafasi. Kwanza mimi nataka kushukuru sana kwa sababu ukiangalia pale watoto wameitwa shule mzuri mzuri kutoka local schools. Kaptembwa Primary iko mtoto moja ameitwa Utumishi. Kaptembwa Primary iko watoto wameitwa Alliance. Hakuna shule ile mzuri watoto hawajaitwa. They only want to be paid ile the first ile ya kuingia. Na ukiangalia hizo forms vile zitakuja utashangaa. Watu wanatoka kila mahali, wanakuja wanasema wanataka kujaza hapa. Hiyo ndio ile watu saa zingine nikakatazo, unaona mtu anasema Arama hako na ukabila. Hao wazazi ukiwauliza hakuna mtu aliuliza wewe unatoka wapi? Hapa wewe ni kabila gani? Hata hii mama ameongea hapa ni Mkalenjin. Hii mama ameongea si ni Mkale? Na ni mimi amepewa 22,500. Hakuuliza ulipigia nani kura? Hakuuliza wewe ni kabila gani? Kwa hivyo hata wewe ni Mkale. Ni Mumeru, unataka kuongea? Kuja Mumeru uongee tukusikie. Unaona mama anafurahi mpaka anasema yeye ni Mumeru anataka kuongea.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen. Hii mama ni Mkristo.
Bwana asifiwe tena. Hata mimi kwa majina yangu naitwa Mama Dennis Kimathi, nimetoka Meru. Bwana asifiwe.
Amen.
Penye watu wanasema ni ukabila Arama ako nayo, sio ukabila. Bwana asifiwe. Mimi Arama alinipea 22,000 na mtoto wangu alikuwa na join form 1 na sasa ako form 3. Bwana asifiwe. Na sasa nimeona jina yangu pale bado amenipea. Bwana asifiwe. Na ako anaenda form 4, sasa ako form 4, alikuwa form 3, ako form 4. Kwa hivyo sio ukabila, anafuatilia kulingana na vile sheria inasema. Na abarikiwe sana na tuzidi kumshikilia.
Asante.
Kwa sababu angalia ukabila, mimi nimetoka Meru.
Asante.
Hakuna ukabila hapo, mimi nimetoka Meru. Na kutoka Meru mpaka hapa hata anijui, lakini alinisaidia na mbarikiwe sana.
Kwa sababu yeye anapiga kura, anapiga kura Nakuru Town West.
Na azidi kubarikiwa kwa sababu napiga kura Nakuru West.
Unaona ona kama hii mzazi anaitwa Lawrence. Lawrence mtoto yake amepelekwa Kamusinde Boys. Lakini yeye anapigia kura mahali inaitwa Nairobi City, Makadara, St. Patrick's Primary School. Hapo ndio anapigia kura. Unasikia? Anapigia Nairobi lakini yako hapa anataka pesa. Na nimemwambia ni 500 people. Hii ni example. Huyu anapigia Kuresoi North. Anaitwa Kipuchumba. Mtoto yake ameitwa Mogoni. Na yeye anapigia Kuresoi North kura. Unaona hiyo? Bomachoge Magenche. Huyu mtu anatoka Kisii anaitwa Bochaberi. Yeye anapigia kura huko Bomachoge, anakuja anataka pesa ya hapa. Na niko watu wengine unajua kutoka Kisii ama Nyamira, unajua mimi ni Mkisii. Wanafikiri nikiona jina ya Kisii watapata pesa, lakini mimi sikuangi na hiyo ukabila. Huyu is not even registered. Huyu mwingine is not even registered. Ena musike kura, watu lazima wasike sura. Unaona hii huruma. Hii mtoto anaitwa Moses Ing'ang'a, bwana yake anaitwa Catherine Wambu. Hii anapiga kura mahali inaitwa Huruma Secondary School, Nairobi. Mnaona hiyo? Alafu tukuje Kisii Bonchari. Mwingine anaitwa Kerubo, anakuja kujaza kura hapa na yeye anapigia kura wapi? Bonchari. Huyu anapigia Rongai. Huyu anaitwa Otieno, kura yake ni ya Rongai, lakini amekuja kutafuta pesa Nakuru Town West. Angalia huyu anapigia Ronald Rongai Social Hall. Anaitwa Onserio sijui nani. Anataka kuja kuchukua Beatrice Mose. Anataka kuja kuchukua pesa hapa. Na yeye anapigia Rongai. Nakuru Town East. Unaona Nakuru Town East? Bugongo. Na sasa hoja niwaambie, wakati tulikuwa tunaenda kura hapa, iko watu walichukuliwa hapa wakapewa 300, wakaambiwa chukua 300 uende uchukue kura Nakuru Town East ama Rongai. Na mimi nilikuwa nakataza watu. Nikawaambia utakuja kupoteza kuenda mbele. Sasa unaona ukapewa 300 ukaenda ukachukua kura Nakuru Town East, sasa mimi napeana 22,500 umekosa. So kama ulikuwa umechukua kura yako pande ile, enda rudisha hapo. Si ni kweli? Alafu hii Nairobi, ona hii anapigia Nyaribari Ichuni. Mtoto yake amepelekwa shule mzuri sana, anaitwa Maureen Ngosi. Hata nilimpigia mama simu jana. You know what I did? Nilikuwa nimechukua hizi forms namna hii napiga simu. Unakuuliza wewe ulipigia kura wapi? Ananidanganya anasema anapigia Kaptembwo. Mimi naongea Kikisii yote namwambia niambie. Hata nilikuwa naongea Kikisii anakataa. Ananieleza anasema naye alipigia kura huku. Angalia Violet Kemuma. Anapigia kura Nyamira, Kitutu Masaba. Iko watu wako hapa? Au nimesema? Angalia mwingine Kiambu Thika. Anapigia mahali Kiambu Thika. Anaitwa Isabella Chesire Kipigion. Mwingine anapigia Nakuru Town East. Anaitwa Mirugi huku Mirugi anaitwa Njoki Kariuki. Mwingine anapigia Nairobi Embakasi. Anaitwa Omingo, ni Mkisii huyu. Viwanda. Mahali unajua anakuja kudanganya hapa ati anaisha viwanda. Catherine Bochaberi Mogire anapigia Nairobi mahali anaitwa Embakasi. Na unajua watu wote si ati wako hapa. Wanatumia watu ya Nakuru Town West kutaka anatumia mtu anamweleza anasema enda jaribu uone ukipata ukuje nikupee kitu. Mwingine anapigia Amboni wa kwa Kamba huko. Anaitwa Emmanuel Muikali. Unaona anapiga Amboni lakini yako hapa anataka pesa yenu. Mwingine anapigia Nakuru Town East. Anaitwa Frederick Nguto Mwanti. Anapigia huku. Mwingine anatoka Thika. Mwingine anatoka Bureti. Mwingine anatoka Nakuru Town East Flamingo Ward, anaitwa Maina. Mwingine anatoka Nakuru Town East. Sasa hapa Nakuru Town East iko pesa kama hii, muende mchukue huku watu ya Nakuru Town East. Dagoretti North Nairobi. Mtu anaitwa Nyaisa Kerubo. Na ile kitu nimeshangaa, Wakisii ndio wengi sana wanataka kufanya hii forgery. Na hii hatuwezi kukubali. Watu wanakuja, unaona kama Bomachoge, Sengera Girls, mtu anaitwa Ongeta ndiye anakuja kuapply hapa. Nakuru Town East, Wanjiku. Restrack Primary wanapigia huku Njoki. Kuja Flamingo, Nakuru Town East, Musa. Kuja Nakuru, hii is not even iko Nakuru Town East, Kivumbini. Iko mahali not registered. Not registered. Hata wengine wana apply na not registered. Nakuru Town East, Flamingo. Rwanda, unaona mtu anatoka Rwanda. No, Rwanda ni huku kwa Waluhya, anakuja kwa apply hapa. Nakuru Town East, Ngata. Ngara special. So mnaona wazazi ile kazi tunafanya kwa sababu ndio tunaleta wale 800. Tena tunafanya ngine au ni wale wametoka kwa ile 800. Iko wengine tena kama hawa, iko wengine kama hawa ndio mpata 22,500. Tumekubaliana? Muko sawa? Tumesema day school watoto waende. Alafu tumesema Wednesday mkuje muangalie majina. Alafu mpatiwe Friday. Na mimi nimesema hakuna mtoto hata mmoja atakosa kuenda shule. Sawa sawa, sema uliza maswali.
Na wenye wamepata leo shule hawajapata fomu.
Kama ingekuwa wewe